Wenyewe wenye uwezo wao wenyewe wawe wakusanyaji, wao wenyewe wawe ndio wagawaji, lakini iwepo Baitul Mal, kwa sababu ndani ya zaka kuna mafungu 8. Vipi haya mafungu 8 utayapata kwa wakati mmoja? Siku hiyo wewe unagawa, ndio siku hiyo umpate abiru sabili, umpate yatima, umpate mwenye kukatikiwa, umpate sijui msafiri, utawapata wapi kwa wakati mmoja? Na ndivyo katika hija. Anaanza mtu, kuna wakati aliwahi kupita mtu, mimi nikamchallenge sana, anachangisha pesa aende hija. Wapi umeona kitu kama hicho? Wewe umeamua kwenda hija, umeambiwa man istataa ilaihi sabila, mwenye kuwa na uwezo wa kumiliki kwenda hija na akaondoka akaiacha familia yake vizuri, huyo ndo anatakiwa aende akahiji. Wewe ambaye huna uwezo unaenda kutafuta pesa, unachangisha ili uende hija, kwa ibada ipi? Kila jambo letu tunalifanya kinyume, kwa sababu kila mmoja anajiona yeye anafanya sawa sawa. Ndugu zangu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu na tujue kwamba kila ibada imewekewa masharti yake, kila ibada ina misingi yake. Mwenyezi Mungu kaiweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifafanua vizuri. Ukitaka kuswali unajua kabisa ninapoanzia udhu ni wapi, ninapita wapi, ninafika wapi, mpaka nitakapofikia mahala natoa takbiratul ihram nyuma ya imamu, niwe nimefanya nini na nini, unajua. Na ndivyo ilivyo katika zaka, na ndivyo ilivyo katika hija. Hakuna ibada imeachwa uifanye unapotaka wewe. Tumche Mwenyezi Mungu ndugu zangu katika imani, na tujue kwamba hii dini ni dini ambayo imekamilika, ni dini ambayo ina mafundisho kamili. Sisi tuna mapungufu kwa kutokuyajua mafundisho ya dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim.